Kwa majina naitwa Petro Mbuba. Nafanya kazi ya bodaboda hapa mkoa wa Songwe. Tunasikitisha sana na maneno ya viongozi wa siasa kwa sababu wanapozungumzia pa kufika hatua ya kutabiria kifo, kwa hiyo anaweza akaja akaita conflict tofauti ya bodaboda na yeye, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaogopa kufa, atafanya kazi gani? Kwa hiyo anakaribisha kipi sasa? Sababu akisema watu watakufa baada ya miaka 20, kuna kitu anakaribisha na watu wanaogopa kufa. Wanaweza wakaingia kwenye kazi ambazo sio rasmi kupitia mheshimiwa aliyetangaza kwa vyombo vya habari kwamba ni kazi ya laana, lakini pia inasababisha kifo. Baada ya miaka 20 tutakufa wote. Inaweza ikaleta changamoto, akashangaa mheshimiwa tayari anaanza kuvamiwa. Watu wanataka hela, si wanaogopa kufa kwa bodaboda. Kwa hiyo tunaomba tu kama anatusikia bwana, hiyo kauli ya asiyojalizika nayo bwana. Kwa hiyo tunachoomba bwana atengue kauli yake hiyo bwana. Sisi wa bodaboda tunaipenda kazi yetu, tunaithamini na imepunguza baadhi ya majanga. Hata mitaani ukiangalia kuna utulivu kidogo, japokuwa ndio watu wapo ambao wana tamaa zao za wizi tu, nature ni mwizi toka muda ashindwa kuacha, lakini watu ambao walikuwa wanafanya uwizi kwa ajili ya ugumu wa maisha, bodaboda imerahisisha kidogo bwana. Watu wamejikita kwenye bodaboda, wanafanya kazi, tunaona wanaendelea kidogo, wametulia kabisa.
Sisi tunaishukuru serikali yetu tukufu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna pekee ambavyo anazidi kutupambania vijana kuhakikisha tunapata fursa. Nizungumzie kwa upande wa Momba tu kwamba sisi kama upande wa Momba, kama Tunduma, tumenufaika na mikopo mpaka sasa hivi. Pia tuna pikipiki 300 kasoro ambazo tumekabidhiwa, ambazo vijana wamepewa kwa ajili ya kujinusuru na hali ya umaskini. Kwamba huyu mjumbe anayetamka haya maneno ya kusema kazi ya pikipiki ni laana, kwanza yeye mwenyewe hajitambui. Kwa watu wanasiasa waangalie, wajikite kuangalia namna ya kuleta maendeleo, ufanisi baadaye, kwa sababu wanapozungumza haya pia atawaambia nini hawa bodaboda ambao kwamba watampigia kula. Na tumeona pia, ninyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba safari yoyote ili waende hawa wanasiasa lazima usafiri utumike wa waendesha pikipiki, kwa lugha nyingine bodaboda, ambapo sasa hawa bodaboda ni jeshi kubwa. Yaani ukizungumzia madereva wakubwa katika nchi ya Tanzania ni bodaboda. Nenda uendako kokote kule, bodaboda kila kona yupo. Kwa hiyo mimi naomba tu waandishi wa habari kwamba huu ujumbe pia mtufikishie, lakini tumuombe Mheshimiwa Rais atusikie kilio chetu pia, kwamba katika haya maneno yanayozungumzwa pia lazima serikali pia iangalie, kwa sababu analeta chachu ambayo haifai katika maisha ya binadamu. Anapozungumza pia kwamba bodaboda wanatakiwa watakufa baada ya miaka 20, mimi nafikiri yeye sio Mungu. Kwanza amekiuka utaratibu wa Biblia, lakini hata yeye pia hajitambui. Kwa hiyo mimi niombe kwamba ajirekebishe, aangalie kama huu utovu wa kukimbia nchi yake basi ndio kimekuwa ni chanzo amechanganyikiwa, basi anataka kutafakari pia kuangalia maslahi pana kwa ajili ya umma wa Tanzania.
Sasa sisi kama waendesha pikipiki wilaya Momba pamoja na mkoa wa Songwe hatuwezi tukakubaliana na maneno ya mtu ambaye anazungumza wazi kwamba nilipokimbia kwenda nchi nje ya nchi, mke wangu nimemwanzisha shule, mke wangu anafanya biashara, kwa hiyo sioni haja ya kuja huku. Manake huyu kama chama kitambui amekuja kuwachafulia kwamba manake mwaka unaokuja 2025 wajipange kwa upande wa bodaboda. Na hawa watu tunaposema wajipange, ni nani atakayetoa ushirikiano kwa watu ambao wamekuambia wewe ni laana alafu utakufa baada ya miaka 20? Watu wa Songwe hawako tayari kufanya kazi na Lema wala chama cha Chadema kama watatoa kauli yao ya mwisho. Na shangaa na yeye makamu mwenyekiti ambaye Lissu ametoa kauli ya kumsupport. Hivi kabisa mimi nitoe kauli badala ya kuomba radhi kwa watu, kwa sababu hiki ni chama. Haya, hapa tunaviongoza ni wanaume watupu waliokaa hapa. Wake zetu wanajisikiaje unapomwambia mke wako anafanya biashara sijui ya kuzungusha, mtoto wako anasoma shule ya kata, anataka tukamuibie hela tuwe na fedha ili tuanze kusomesha watoto zetu kwenye shule hizo za private. Bahati nzuri nilisikiliza klipu mama yetu na rais yetu na mama yetu anayetupenda anasema anatutambua vijana. Sasa Lema kama hatutambui huko aliko atarudi Canada, na nimemfutia kesi nyingi sana huyu Lema. Na kumfutia kesi ni kwamba amebadilika. Sasa kama hajabadilika, sisi ndio bodaboda bwana, ndio wajumbe wa mwaka 2025. Tutamalizana hapa hapa.
Kwa majina naitwa Hosea Alex Mbuba, mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki na wamiliki mkoa wa Songwe na msemaji wa chama cha waendesha pikipiki mkoa. Kama wajumbe waliotangulia kuzungumza hapa, naomba Lema atuombe radhi kama bodaboda taifa au bodaboda Tanzania, kwa sababu ya kuita bodaboda ni kazi ya laana wakati ni kazi halali kama kazi zingine, na maana inatambulika kisheria na imeidhinishwa na serikali na serikali inapata mapato kupitia bodaboda. Kwa hiyo naomba atengue kauli yake, na hii ndio kauli ya bodaboda mkoa wa Songwe. Kama ni ajali, kama alivyozungumza kwamba waliokwenda kumpokea wale wenye laana Wengine sio walivunjika mabega, sio wakafanyeje. Sasa mwisho wa siku mimi nataka nimthibitishie tu kwamba ajali tunapata, lakini pia akumbuke hata magari pia yanapata ajali, ndege zinapata ajali, treni zinapata ajali. Sasa sijajua yeye ametuchukuliaje sisi kama bodaboda. Kwa hiyo niombe tu ndugu Lema, hii kauli sio kauli ya kiungwana kwa vijana wenzake, kwa wapambanaji wenzake, kwa Watanzania wenzake. Hili ajaribu kulitafakari na kuliangalia vizuri sana. Lakini kama ni swala la kiafya, kama alivyozungumza kwamba bodaboda hawa afya zao sio rafiki, lakini pia baada ya miaka 20 tutakuwa tumekufa. Nilikuwa nao machache ya kumuuliza kama mkoa, kama bodaboda Songwe, kwamba Lema ana mikataba ya maisha ya bodaboda, na kama ana mikataba aiweke wazi ili tujue kabisa kwamba baada ya miaka 20 tunakufa. Lakini pia mimi nimuombe ndugu Lema, kama hana mikataba na maisha ya bodaboda, pia tuthibitishie kwamba hii kauli yake ya kusema baada ya miaka 20 tunakufa ameanza kuihesabu toka lini? Kwa sababu leo tunavyozungumza kuna bodaboda ambao tayari wameshaishi zaidi ya miaka 20 wakiwa kwenye bodaboda. Sasa hii kauli ya kusema baada ya miaka 20 tunakufa, pia tuweke wazi kwamba tunaanzia wapi kuhesabu na tunaanzia wapi kufa, ili tukawa tukijiandaa kisaikolojia kwamba sisi ni marehemu wajao. Lakini asisahau kwamba wanaokufa sio bodaboda peke yao. Ukienda mahospitalini kuna wodi za majeruhi. Ukiingia mle ndani utakuta wapo wa bodaboda, wapo wa magari, wapo wa bajaji, wapo wa chimba madini, wapo wa ndege. Sasa unajiuliza swali jepesi tu ambalo hata mtu ambaye hajaenda darasa hata moja anaweza kujibu kwamba wote hawa wamesababishiwa ajali na bodaboda au wote ni bodaboda. Lakini mimi niombe tu kwamba yeye kama Lema, mimi nazungumza na Lema, hii kazi ya bodaboda ndio inatufanya wengine tumejenga, tumeoa, tunasomesha. Maisha siku zote huwa hatulingani. Kazi ya laana ni kazi ambayo huipendi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba sisi kama bodaboda mkoa wa Songwe tunarani vikali kauli ya Lema, na kama hataomba radhi kwa Watanzania, sisi hatutatoa ushirikiano kwake. Lakini pia mimi niwaombe bodaboda wenzangu nchi nzima, ikiwezekana Lema asipande bodaboda, kwa sababu Lema ni muhuni kama wahuni wengine. Ukifika usiku anapanda bodaboda, wakimkuta wasimbebe. Lakini pia Lema na watoto, japo kwa sasa hivi wako Canada, wasibebwe kwenye bodaboda hadi atengue kauli yake. Lakini pia mke wake yupo, japo yuko nje ya nchi, tunajua ipo siku atarudi, asibebwe kwenye bodaboda. Na hili tunalizungumza tukitetea kazi yetu. Hii ni aibu kubwa sana. Ni watu wanaofanya kazi halali na wanaingizia serikali mapato na wanafanya kazi wakiamini kabisa kwamba mazingira yako safi. Changamoto zipo, kila ofisi ina changamoto. Ukienda hospitali utakuta madaktari wana changamoto, wako kwenye kemikali, wanachinja na dawa muda wote, ni hatari kwa afya zao. Ukienda TANESCO hao wanapanda nguzo humo, ni hatari. Mafundi ujenzi wanahangaika na maukuta, ni changamoto. Je, ametuambia tuende shambani, ametuandalia miundombinu ya shambani? Na hii inatuthibitishia wazi kwamba je, Lema akipewa nchi leo, maana atatufuta bodaboda tukafanya kazi gani? Na hii inatupa shida kufikiria kwamba je, baada ya yeye kupewa nchi anaenda kufanya nini? Mimi niombe kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, maisha yanaendelea. Kwa mimi niombe tu kwamba sisi kama bodaboda mkoa wa Songwe, kauli hii imetuumiza na hatujaipenda, na ameendelea kukazia siku hadi siku kwamba kila siku maneno yanaongezeka. Mimi niseme tu serikali ipo inafanya kazi, na tuna imani na serikali yetu kwamba bado inaendelea kutengenezea mazingira siku hadi siku yakiwa yawe salama kwenye kazi zetu, na mwisho wa siku maisha yaendelee. Kwa mimi niseme tu sisi kama mkoa wa Songwe hatuko tayari kufanya kazi na Lema na wala hatuko tayari kumpa ushirikiano. Na mwisho wa siku kwamba hata viongozi wake, washauri wake wa karibu wajaribu kukaa naye. Hili ni athari kwa familia yake, ni athari kwa chama chake, ni athari kwa jamaa zake wa karibu. Asante sana na Mungu awabariki.